Wakati sakata la kuvunjika kwa penzi la mwanamuziki Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady likiwa bado halijapoa, mpiga picha wa msanii huyo Andrew Kisula maarufu Kifesi ameamua kuacha kazi Machi 31 kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika haya yafuatayo.
Leo ikiwa ni siku takatifu na siku ya ibada kwangu, ni siku niliamua kufanya maamuzi yatakayobadili maisha yangu. Nimeamua rasmi kuacha kazi kama mpiga picha Diamond na mwajiriwa wa WCB. Well, it's insane to be living a stable job you love, but that's reality for me. Naacha kazi kwa mtu aliyekuwa zaidi ya rafiki kwangu. Naacha kazi ambayo ni ndoto ya vijana wengi out there, but to me, I see miaka yangu 4 au 5 ya kufanya kazi hapa inatosha, niachie nafasi kwa vijana wengine. Nimeamua kufuata moyo wangu. Ni uamuzi niliokuwa nao karibu mwaka sasa, but kama ilivyo kwa waajiriwa wengi, it's so hard kufanya maamuzi ya kuacha kazi, but in order to grow we need to make change. Naacha kazi to pursue my dreams life, ikiwamo kujiajiri mwenyewe. Naacha kazi ili nipate muda mwingi wa kuwa flexible, nitumie muda wangu mwingi ku unleash my potential for excellence. Reason ya mwisho na kubwa zaidi kwangu, naacha hii kazi ili niwe karibu zaidi na Mungu wangu kwa imani yangu kama Mkristo. Nilikuwa nafanya kazi katika lifestyle na mazingira ya kazi yasiyompendeza Mungu. Ni swala ambalo limenikosesha amani kwa miaka yote, but at the end we need to choose God over everything. Sifa, umaarufu na fahari yote ya dunia vinanisaidia nini endapo nitakosa ufalme wa Mungu? Nimeamua kudrop kila kitu. I just want to have peace of mind, do my works, live my life and have time with God. Ukimchagua Mungu, hata hivi vingine atakuongezea. Najua kutakuwa na changamoto nyingi, ups and downs, but Mungu, he knew me before I was born. Aliahidi. Ukimchagua yeye, he will open the doors, atatufanya kuwa kichwa na sio mkia. Mwisho, nashukuru familia yote ya WCB kwa kuwa nami for all these years. Was great working with you, but zaidi nimshukuru Diamond kwa muda wote niliofanya naye kazi since chini mpaka sasa. Nimefanya kazi kwa mapenzi, bidii na uaminifu mkubwa kwangu. Haukuwa boss bali rafiki, na nilikuwa rafiki wa kweli kwako. I will always appreciate mchango wako kwangu. Tusameane pale tulipowahi kukoseana. We are just humans. Hatutakuwa pamoja kikazi, but nina imani tutaendelea kuwa marafiki. God bless you. Uzidi kufika unapopapenda kufika. God bless me. God bless my next hustles. Happy Sabbath day.
Katika posti hiyo, dada wa Diamond Esmah Platnumz ametoa maoni yakieleza wazi kuwa ni uongo, hajaacha kazi bali amefukuzwa kwa kufuatilia maisha ya bosi wake. Machi 29, Kifesi aliweka picha inayomwonyesha Zari baada ya kusaini ubalozi wa Softcare Diapers na kuandika maneno ya kumsihi Diamond kuhusu mwanamke huyo aliyemzalia watoto wawili.
Woman and a half, bra zangu Chibu. Hivi kweli ndio umekubali huyu mwanamke wa baraka uliopewa na Mungu akakupa na kafamilia kazuri aende? Du, haya bana. Akili ni nywele, kila mtu na nywele zake. As your good friend since day one who will never celebrate your downfall. Nisopenda kuona unapotea in any way, mimi nitaendelea tu kukukumbusha na kukuombea pia akili zirejee. Usijekumbuka shuka pamekucha.